Mstari wa 19, neno la Mungu linasema hivi: na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Mtu yeyote akiondoa lolote, ndio maana nakwambia ukweli wote. Mtu anayekupenda anakwambia ukweli wote, hakufichi. Na Mungu anasema utakapopunguza utapunguziwa, utakapoongeza mapigo yako yataongezwa. Biblia haijaacha kitu, lakini ameonya kwa ole wanaohubiri injili mfu. Kila wakati ni mafanikio, mafanikio, mafanikio. Haya mafanikio yana mwisho. Lazima watu tuwaambie kwamba baada ya kifo kuna maisha ya kuishi forever, milele na milele. Ninaogopa sana hicho kitu, kwa sababu milele haina mwisho, haina mwisho milele. Wapo wanadamu walioishi miaka 950, 940, 969, 962, wakina Gerard. Lakini ni habari nusu. Tusipokuambia habari za uhakika wa neno la Mungu kwamba kuokoka ni hapa hapa, mtu asikudanganye. Hata Biblia inasema Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili, kuokoka ni sasa na wakati ni sasa. Nani anakuambia huwezi ukaokoka ukiwa hai? Kuokoka kupo, na anayeokoka ni mtu aliye hai. Ni sawa sana mtumbukie kwenye shimo watu wawili, mmoja akafa na mmoja akawa mzima. Tukikuotoa wewe mzima, ndio tunasema huyu mtu ameokolewa. Yule maiti tunasema tumemuopoa. Kuokoka ni sasa, sio baada ya kufa. Biblia inasema kwamba baada ya kufa ni hukumu, full stop. Hakuna majadiliano, hakuna cha ama au ama ama, hamna. Biblia inasema kwamba mnapokufa matendo yako yanakutangulia. Hakuna cha mbadala, hakuna cha kuombewa ombewa eti Mungu akuhamishe pale. Unapovuna mazao yako hakuna kukwambia weka wapi. Mungu hana vitanda vya kutandika watu, kuwatandikia watu. Mlaze pema peponi. Mungu afanye kazi ya kulaza watu. Ukifa moja kwa moja, Biblia inasema kwamba matendo yako yanakutangulia, unavuna ulichopanda, kwisha. Hatupunguzi. Kuokoka ni hapa hapa. Na Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, sio keki. Hakuna umefanya mazuri ukalipwe mabaya, au umefanya mabaya ukalipwe mazuri. Hakuna kitu kama hicho in the Bible. Ole wake atakayepunguza. Mimi sikupunguzii. Kuokoka ni sasa. Yesu anakupenda sasa. Ukifa ni hukumu sasa, inakutangulia a second, a second, uko jehanamu. Tulipokuwa tunajifunza mambo ya astronomy, ndege ya kwanza kwenda kuikamata nyota ya kwanza inaenda kwa spidi ya 1500 kipindi hicho, isafiri miaka 600,000 ndio naikuta nyota ya kwanza. Maajabu yake ni kwamba ukifa tu, roho ikitoka tu, a second, uko jehanamu, uko mbinguni. Sikupunguzii mpendwa, mwamini Yesu anakupenda. Alikufa kwa sababu yako, aliteseka kwa sababu yako. Kama dini zingesaidia watu tabia, hata polisi, hata magereza, hakuna watuhumiwa. Mwamini Yesu leo, hatukupunguzii.
wala hatukuhukumu. Tunasema usinihukumu. Wewe ukasema kwamba mlevi anayefanya vya kufanya ataenda mbinguni, huwa hatukufariji. Mwamini Yesu aondoe kiu. Mimi ninayehubiri hapa ni kuwa mlevi sana, lita 20 na kukatia pombe ya mbege naipiga na maliza, lakini Yesu alikata hiyo kiu mpaka leo. Wakanipa wiki, oh, tunakupa wiki, tunakupa mwezi. Sasa hivi ni miaka 48 namtumikia Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu. Mwamini Yesu leo. Mungu anakupenda, hatupunguzi. Mlevi wala usifarijike. Mlevi hawezi kumuona Mungu. Mvuta bangi hawezi kumuona Mungu, hatukuhukumu, acha na usisumbue serikali. Alafu nafanya dhambi unasema kwa sababu nililewa. Mbona Wahaya wakasema mlevi achinjagi mbwa? Mbona usikosee uchinje mbwa useme mbuzi? Unajifanya tu na utahukumiwa. Utahukumiwa. Nenda mahakamani, sema nilikosea nikamtukana, nilikosea nikamuua, kama watakuacha, maana sheria ni msumeno. Hatupunguzi. Biblia imesema kwamba ole wake anayepunguza, na ninyi mitume ambao mhubiri dhambi, amhubiri utakatifu, ni ole wa mtumishi yeyote. Waambieni watu ukweli, waepukane na jehanamu na kuzimu na mateso ya milele. Mungu akubariki sana. Na wewe unayetufuatilia, nenda kwenye YouTube na kliki pale Reverend Lawrence Mapunda. Simu yangu ni 0754664398. Narudia, YouTube Reverend Lawrence Mapunda. Simu yangu ni 0754664398. Uliza swali lolote, mimi ni mtumishi wako, nitakujibu. Mungu akubariki sana.